Hongereni kwa mchezo, ulitarajia matokeo haya 3-0, milioni 15 zimeondoka hapa.
Ehe, mimi sema ukweli, kabla ya yote nilitabiri nikasema tunafunga tatu. Ukirejea posti wakati kikosi kimetumwa kule posti ya IG nikasema kabisa leo tunashinda 3-0. Na Mungu kasikia kilio chetu, tumefunga magoli mazuri, watu wameperform, lakini kuna changamoto kidogo nimeiona, nadhani engineer ana kitu cha kutufanyia wananchi. Bado tunahitaji striker mzuri kwa sababu leo tumekosa magoli. Yaani tungekuwa na magoli zaidi ya 10.
Kwa hiyo kilichowafanya msipate magoli mengi zaidi ni striker tu pekee.
Striker kwa kweli, kwa sababu pia naona leo kuna kitu ambacho Max alikuwa anamisi. Amekosa goli zuri, Musonda kakosa goli. Yaani kuna watu ambao wamekosa magoli ambao kiukweli angekuwepo labda striker ambaye anaweza kupigania pale. Hata kama Mzize angekuwepo nadhani tungekuwa tuna goli zaidi ya 7 leo.
Unahisi matumaini yamefufuka kuelekea hatua inayofuata ya michuano hii?
Baadaye tunatamani wale wenzetu wale mmoja pale hata kidogo apate 1-0, wasitoke sare, ili mradi tu sisi twende hatua ya pili, lakini na imani tutaingia robo na tutaingia nusu. Tunza hii kumbukumbu. Yaani nakuwa pia tunaingia nusu finali.
Mnamwombea adui njaa. Mnawaambiaje sasa wale ambao walikuwa wakisema kwamba hawawezi kwenda popote, wameingia kwenye michuano hii ni wapya wao?
Kiukweli wana cha kujifunza kwa sababu jana walisema oh, sijui mna cha kujifunza kuhusu Ayubu. Sasa leo wameona mdaka mishale mwenyewe Diarra alivyopangua ile penati, watu wote wamebaki kimya.
Watu
Wamebaki kimya, hawajaamini.
kwa kilichotokea.
Hawajaamini kwa sababu ni kitu ambacho wamekiona, tumefanya kitu kizuri, Pacome amecheza vizuri. Kikweli Aziz Ki pia amecheza vizuri, alikuwa anatoa pasi. Afu uzuri kwamba kitu ambacho napenda kwamba Aziz Ki anafurahi sana kuona wenzake wanafunga. Afurahi yeye anapotoa pasi anapata matokeo mazuri kwa wenzake na pia anawaombea mema, hata kile kukunja hapana, kwa sababu pasi nyingi zimetoka kwa Aziz Ki leo.
Licha ya performance iliyoonyeshwa, man of the match kwako wewe hii leo ni nani?
Pacome.
Kwa nini?
Kwa sababu kafungua, unajua Pacome tangu tunaanza hii michuano yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa anafunga magoli. Nadhani ile mechi alifunga magoli, tukaja hapa akafunga, na pia leo kafungua mlango. Na nilisema kabisa asubuhi nikasema naamini leo Pacome ana goli lake. Na pia ndo kaanza kufungua mlango na tumepata matokeo mazuri, 3-0 nyingi sana. Nadhani mtani huko ajipange sasa, aangalie kwamba jana alikuwa anacheza mama alikuwa anaandaa chakula, leo baba kamalizia kula.
TV3. TV3. Game on.